Mambo vipi mtazamaji wa Ambwene Media, baada ya mechi kutamatika kati ya Buffalo FC na Chemchem FC zote kutokea huko Makongorosi na mchezo kutoka sare ya 1-1, nipo na kapteni wa Buffalo FC. Mambo safi, pole kwa mchezo.
Poa, vipi? Asante, nashukuru Mungu.
Okay, mwanzo mlionekana kumudu sana mchezo na mkaonekana kufanya vizuri. Hata kipindi cha pili mliporudi dakika za mwanzo kabisa mliongoza kwa goli. Mnahisi ni wapi hasa ambapo mlihisi mmepelea na kusababisha wapinzani wenu wafunge goli na kutoka kwa sare hiyo?
Mimi nafikiri ni mambo ya mpira tu. Wapinzani walikuwa vizuri, pia tulijitahidi sana kuweza kuwazuia, lakini kama ulivyoona imeshindikana sababu walikuwa wanakuja.
Walikuwa wanakuja?
Ndio, simuona walikuwa wanashambulia.
Kwamba kushambulia ndio kumesababisha mpoteze.
Ndio, hatujapoteza mechi, draw.
Draw, yes.
Tumeanza sisi kupata goli ikiwa kama mchezo ni sehemu ya makosa, tumekuja kufanya kosa, wamepata goli, wamesawazisha, mechi imekuwa sare.
Okay, mpaka sasa mna pointi 4 kwa sababu mmeondoka na pointi 1 na wao wameondoka na pointi 1. Nyie kwenye kundi lenu mna 4 na wao pia Chemchem wana 4. Mnajipanga vipi sasa kwenye mchezo wa mwisho ili kukamilisha zile pointi 7 na kuendelea hatua ya 16 bora?
Hapo sisi tunasubiri hatua ya 16 bora kwa sababu kundi letu lilikuwa na timu tatu. Tushacheza mechi mbili, nafikiri kundi letu tumeshamaliza mechi. Kwa tunasubiri hatua inayofuata.
Okay, mpaka sasa mshajihakikishia ushindi.
Ndio, tushaje.
Hongereni sana.
Asante sana.
Okay, tukutane hatua ya 16 bora.
Asante sana.
Lakini pia nipo na man of the match Waziri. Mambo?
Shwari, vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa. Unahisi ni kwa nini wewe umechaguliwa kuwa man of the match wa siku ya leo? Hali wote mmecheza na mmetoka draw.
Ni kujituma tu na kuonesha kitu extra.
Kitu extra. Kwamba waliangalia kitu ambacho wengine wamekikosa katika mchezo wa leo.
Ndio.
Okay, lakini pia mmetoka draw, japo ongeleni kwa kuenda hatua ya 16 bora. Mpaka sasa mshajihakikishia ushindi huu.
Asante sana.
Okay, mnajipanga vipi sasa hatua ya 16 bora? Kuendelea na draw au kuendeleza ushindi wenu ule ule?
Leo ilitokea mistake tu. Kuanzia 16 bora si ni kipigo mpaka finali.
Ete. Okay, kila la heri katika hatua ya 16 bora.
Asante sana.
Mtazamaji wa Ambwene Media, lakini pia nipo na kocha wa Buffalo FC. Mambo?
Poa, habari?
Safi, pole na hongera pia kwa mchezo.
Asante.
Mnahisi ni kwa nini leo mmetoa sare na mchezo wa kwanza mlishinda, japo mmeenda hatua ya 16 bora, lakini leo mmetoka sare?
Ndio matokeo ya mpira. Pia na matokeo matatu: kushinda, sare na kupoteza. Tunashukuru tulichokipata.
Okay, unawaambia nini sasa mashabiki zako kwa sababu mpaka sasa mshajihakikishia hatua ya 16 bora?
Ni kwamba waendelee kutuunga mkono. Ushindi unakuja.
Ete.
Ndio.
Okay, kila la heri katika hatua ijayo.
Asante.
Lakini pia nipo na captain wa Chemchem FC. Mambo?
Poa, uko poa sister?
Niko poa, za wewe?
Ah, safi kabisa ufu.
Safi, pole na hongera kwa mchezo.
Ah, asante sana sister.
Mlionekana kuzidiwa kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mlirudi na kasi na baada ya kufungwa goli mkalisawazisha na kutoka sare. Hongereni kwa hilo, lakini mnajipanga vipi sasa kwa mchezo ujao?
Ah, kwa game inayokuja tunatarajia kabisa kupata ushindi. Kwa maana unajua mpaka tumepata kupoteza goli la kwanza wamepata kufunga wale. Tuenda tofauti kabisa na maelekezo ya kocha. Tulivyorudi kipindi cha pili kocha ametuelekeza, tumeweza kufanya kama alivyotaka yeye na tumeweza kurudisha goli.
Okay, wao wamekuwa na pointi 4 na nyinyi na pointi 4. Washajihakikishia hatua ya 16 bora. Vipi kwa upande wenu?
Ah, na sina kitu cha vuka.
Mshavuka.
Game zetu zishaisha, kunakuja nafasi nyingine kuna hatua 16 bora.
Okay, kwa hiyo tukutane 16 bora.
Ndio.
Okay, kila la heri katika hatua ifuatayo.
Asante nawe pia sister.